Hatuwezi tukayamaliza, hatuwezi tukaziimba sifa za huyu mama tukazimaliza. Ninawaombeni nyote tulioko hapa tumkimbilie huyu mama kila siku ya maisha yetu. Atatutendea mambo makubwa na maajabu makubwa. Atatutendea hata yale ambayo hatuwezi kuyafikiria sisi. Na sisi tutakapoomba wakati mwingine hata hatuwezi kuomba sawa kama yeye ambavyo anaweza kutuombea. Na hata Maria sasa hivi akikutokea akakwambia unaomba nini, mwambie mama, wewe niombee tu kile ambacho unaona kinanistahili. Maana wewe utakachoomba utaomba vitu vya ovyo ovyo tu kama kawaida yetu. Mwambie mama, mimi sijui kuomba, wewe utakachoniombea hicho ndio chenyewe, niombee wewe. Tusali rozari kila siku, siku isipite bila kusali rozari. Rozari ni sala unaweza kuisali hata ukiwa unatembea, hata ukiwa unaendesha gari, hata ukiwa ndani ya basi, rozari inasalika. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusema kwamba jamani, leo ingekuwa ni misa lazima uje kanisani, lazima uwe na altare, lazima uwe na rozari. Hata kama haunayo rozari yenyewe, vidole vyako hivyo 10, vidole vyako hivyo 10 vinakusaidia kusali. Fungu 10 hilo hapo unalo. Sali kwa kutumia vidole vyako. Sali rozari nyingi kadiri unavyoweza katika siku. Kisali 3, 4, 5, 10, sali tu. Hupotezi chochote. Kwani anayekupa shilingi 1000 unaikataa kwa sababu una 10,000? Na yenyewe unachukua unaongezea pale pale, si ndio? Kwa hiyo hata rozari sali nyingi kadiri unavyoweza. Sali nyingi kadiri unavyoweza. Na huwa nawaambia watu, hii kutundika rozari kwenye magari wakati hauisali, huo ni ushirikina. Rozari kazi yake ni kusaliwa. Kwa hiyo kama hauisali usiitundike kwenye gari. Kama hauisali usiitundike shingoni. Kama unaisali itundike shingoni, kama unaisali tundika kwenye gari. Lakini kama unatundika kwenye gari tu halafu hauisali, huo ni ushirikina tu, kama ushirikina mwingine. Rozari kazi yake ni kusaliwa. Tusali rozari kila siku, tuziombee familia zetu, tuziombee jumuiya zetu, tuliombee taifa letu, tuliombee kanisa letu. Waombeeni mapadri, waombeeni watawa, ombeeni miito, tupitie kwa Mama Bikira Maria. Yeye atatujalia kila tunachokiomba. Na mimi niko namuomba, ikiwezekana tarehe 13 mwezi wa 7 niwe Fatima. Tumsifu Yesu Kristo.